KTN News.
Na mtazamaji, wahudumu wa matatu wamelalama kuhusu amri ambayo inadhibiti idadi ya matatu zinazoingia katikati mwa jiji. Amri hiyo ambayo kaunti inadai kwamba ilianza rasmi wiki jana haijafua dafu, kwani hali ni ile ile ya misongamano na matatu bado zinaegeshwa mjini. Mwanahabari wetu Caroline B ana taarifa hiyo kwa kina.
Marufuku iliyotolewa na kaunti ya Nairobi ikiruhusu matatu mbili tu kuingia jijini siku ya Jumanne wiki jana bado haijaanza kutekelezwa. Kwa mara nyingine tena, juhudi za kudhibiti msongamano wa magari zimeambulia patupu. Katika barabara ya Moi Avenue, matatu ziliwashukisha abiria huku zingine ziking'ang'ana kutafuta nafasi ya maegesho, licha ya kaunti kutangaza kuwa magari hayo yanatakiwa kujitafutia nafasi ya kuegesha. Amri hiyo hutumika tu kikamilifu pale ambapo wahudumu wa matatu hukutana moja kwa moja na maafisa wa kaunti au kanjo kwa kuhofia kukamatwa na magari yao kufungwa.
Zikishukisha hao watu ndio mimi hupata riziki yangu hapo kila siku. Sasa ujue hizi gari zikikosa kuja tao, kama mimi ujue mimi nimepigwa na njaa.
Nasema gari mbili pa stage ni sawa. Suluhisho ya hizi gari zingine ni gani?
Idara ya kaunti iliyojukumiwa na kufanya ukaguzi huo inasema kuwa marufuku hiyo inatekelezwa kikamilifu licha ya KTN News kutambua vinginevyo.
Where there are matatus at the slot, there are two at a time. There are two. No, so previously you could see this area flooded with matatu.
Maafisa wa trafiki wametaja sako tano za matatu ambazo hukwepa kufuata sheria hiyo, zikiwemo Travelers Sacco, Super Highway Sacco, Nazigi, Sunbird, Rukagina, Zamzam, Nico na Virginia ambazo huhudumu katika barabara kuu ya Thika Super Highway.
To make it to 100% is a bit complicated because at any one time you see there are some other forces. You know, we have some cartels who also we are fighting with. But at least I can say at per now we are at 80%.
Aidha, idara ya ukaguzi inasema kuwa itatoa muda zaidi kwa matatu kujitayarisha kabla ya marufuku hiyo kutumiwa na magari yote.
Kabla gari ingine ya tatu ikuje mahali imetoka ndio ikuje ibebe watu, time itakuwa ime lost.
Marufuku hiyo ilitangazwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2016 na miaka miwili baadaye wahudumu wa matatu bado wanapewa muda wa kujipanga. Serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa imesema kuwa itajenga sehemu za maegesho nje ya jiji kwa manufaa ya matatu na marufuku hiyo, na hadi leo maeneo hayo bado hayajakamilika kujengwa.